Imekuwa kaida ya wanasiasa walioingia uongozini kuwasihi wananchi kuzika yaliyopita ya wakati wa uchaguzi. Wakati huo watu walitofautiana, kila mmoja akimwona anayempigia debe ni bora kuliko mwingine. Kwa baadhi yaliyotokea wakati huo yatasalia kumbukumbu kwao,
Wamama wengi sana walikosana, siasa zilitutenganisha, zikatuvuruga, tukawa hatuelewani. Unakuta huyu pengine mtu wa ODM hapatani na mtu wa PAA, unakuta mtu wa PAA hapatani na mtu wa UDA.
Kina mama ukiangalia kwa manyumba ama katika jamii ndio actually uti wa amani, ndio everything. Mwanaume anaweza kuwa hasikii kule nje, lakini ndani ukiketi naye kama mume wako atakusikia kama mke wake. Na ndiposa nyumba nyingi ambazo zimesimama utaambiwa kwamba huyo mwanaume ameketiwa ama amelaliwa, lakini hilo neno hilo nalichukua positive.
na hivyo wamekubali matokeo na wanaganga yajayo.
Siasa imeisha, tumeacha nyuma. Kwa hivyo sisi kama wanajamii tushikane mikono, tuendelee katika masuala ya kujiendeleza katika jamii.
Shirika la Muhuri la kutetea haki za binadamu pamoja na mashirika mengine yamekuwa na hafla hii ya kuunganisha jamii na kumaliza tofauti za kisiasa. Itakumbukwa kuwa kaunti ya Kilifi imetajwa miongoni mwa kaunti zinazoathirika na visa vya mimba za mapema na hata ukame. Mwanzilishi wa shirika la kutetea haki za watoto na wanawake Kilifi Moms, Kibibi Ali, ameeleza kuwa hamna hofu tena.
The moment sisi tukijua kuwa kuna dhulma zimefanyika mahali na zimefichwa chini ya maji, sisi kama Kilifi Moms huwa tunazifuatilia zile kesi, hata kama zimefichwa wapi, tunahakikisha tumeziripoti polisi, yule mtoto ametibiwa na tena tunazipeleka mpaka kotini. Kwa hivyo huwa hatuchekei kesi kama zile sisi.
Hata hivyo, mradi wa uchaguzi bila balaa unaofadhiliwa na Muungano wa Ulaya umeonekana kukumbwa na changamoto, haswa wanawake kutotambulika katika kufanya maamuzi na hata kuhusishwa katika masuala muhimu ya jamii. Ila hilo huenda likawa mwamko mpya kwa jamii. Electin Odera, K24.